Kwa masikitiko makubwa imenibidi nizungumze na viongozi wakubwa wa nchi hii kupitia Watetezi TV baada ya Bwana Athumani Mohamed mara kadhaa kunitafuta mimi binafsi kama wakili kwa ajili ya kumsaidia changamoto ambazo amekumbana nazo yeye pamoja na familia yake nzima. Bwana Athumani ni mkazi wa Kisarawe mwenye mke na familia ya watoto watatu, lakini toka mwaka jana amepata changamoto nyingi sana ambazo zimefanya familia yake sasa imekuwa ni kama wakimbizi wakilala kwenye makorido mbalimbali kwenye mitaa na hata watoto wengine kushindwa kwenda shule kutokana na jambo ambalo limetokea katika eneo lake kule Kisarawe. Tunafahamu kabisa kwamba Watanzania wana tabia ya kutembea katika vijiji mbalimbali nchini na kuchukua maeneo kwa kukubaliana na viongozi wa vijiji. Kwa taarifa ambazo tumejiridhisha ni kwamba Bwana Athumani alipewa eneo Kisarawe na viongozi wa vijiji, lakini baadaye miaka kadhaa, baada ya yeye kujenga na baadaye eneo kuanza kuonekana lina thamani, watu wenye tamaa wakaanza kulitamani ile eneo, na mwisho wa siku sasa Bwana Athumani akageukwa na wale viongozi wa vijiji na kuonekana kwamba hana chochote katika eneo lile. Cha kushangaza ni kwamba viongozi wote hata wa wilaya hawakuwa na msaada kwa ndugu Athumani, kiasi kwamba hata alivyopeleka barua yake kwa mkuu wa wilaya, barua yake mbele ya wakili kutoka ofisi yangu ikachanwa mbele ya mkuu wa wilaya wa Kisarawe, ndugu Magoti, kitu ambacho kinatusikitisha na sio utawala bora, kwamba kimbilio lake lilikuwa ni ofisi ya mkoa wa wilaya kwa kutaka kupata msaada, kwamba hata kama basi lile eneo wanalitaka basi walau waweze kumwachia maeneo ambayo anaweza kuendelea kuishi na familia yake, lakini yote hayo ya kusikilizwa. Bwana huyu amenyanyaswa sana, amefunguliwa kesi za kubambikiwa, kesi za mauaji, amefunguliwa kesi mbalimbali, amewekwa ndani pamoja na mtoto wake, lakini ofisi yangu ya uwakili imeweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine bure kuhakikisha kwamba zile kesi anazipangua, na leo unamuona yuko hapa. Lakini baada ya hapo nini kinaendelea? Hakuna msaada wowote ambao anaupata. Yeye na familia yake wamekuwa ni ombaomba, hata watoto wanaotakiwa kupaswa kwenda shule hawawezi kwenda shule kwa sababu tu viongozi walishindwa kutimiza majibu yao, wajibu wao wa kumfikiria na kumwangalia ndugu Athumani, hata kama kwa kweli lile eneo ni la kijiji, lakini waliompa ni viongozi wa vijiji. Ungefanyika utaratibu na busara, walau waachiwe hata eneo, hata nusu eka, hata eka moja kwa ajili ya kusitiri na kuendelea kuitunza familia yake, lakini eneo lote eka 20 limechukuliwa, na kwa taarifa anazoleta yeye ni kwamba lile eneo sio kwamba linataka kutumika kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya shughuli za shule za eneo lile, bali kuna mtu mwekezaji mwenye fedha zake ndio amelitamani lile eneo na fedha zimetumika kumsumbua Bwana Athumani. Kwa sisi sasa, pamoja na kwamba mimi nilikuwa namsaidia kama wakili wa kumsaidia kupitia kazi ambayo tunafanya kama mawakili kutoa msaada kwa watu wasiojiweza, lakini nadhani ile swala linazidi kuwa kubwa na lazima sasa tulichukulie swala kwa uzito kama watetezi wa haki za binadamu. Na mambo ambayo napenda yafanyike haraka haraka. Kwanza, mkuu wa mkoa wa Pwani namuomba sana atakapopata taarifa hizi amwite mheshimiwa mzee huyu pamoja na familia yake, aanze aangalie namna ya kuwasaidia. Kwanza wapewe ulinzi, kwa sababu kule wanatishiwa sana. Viongozi wa vijiji wameungana wote na viongozi baadhi ya wilaya wanatishiwa sana. Mzee huyu ni kinyume kabisa na haki za binadamu na utawala bora, kufanya Watanzania wajihisi kama wakimbizi katika maeneo yao. Lakini jambo la pili, naiomba Tume ya Haki za Binadamu, na nimeshaongea na Tume ya Haki za Binadamu kwamba wakitoka hapa waende kwa Tume ya Haki za Binadamu. Tume ya Haki za Binadamu iende kafanye uchunguzi ya swala la huyu bwana eneo la Kisarawe, kuangalia kwamba haki ya huyu haipotei, kwa sababu hata kama lile eneo alikupata kwa utaratibu wa unaotakiwa, lakini tayari waliompa ni viongozi wa mtaa na kwa muda mrefu viongozi wa vijiji. Kwa hiyo hakupaswa, kwa jinsi alivyoondolewa, taarifa tulizojiridhisha ni kwamba ilivamiwa nyumba yake, mazao yake yalivamiwa na nyumba yake ikavunjwa, na yeye akageuka kuwa mkimbizi wakati yeye yuko ndani kimakosa.
Vyote hivi vimefanyika kinyume na utaratibu wa kisheria, zimefanyika kinyume na masuala ya utawala bora na zinakiuka masuala ya haki za binadamu katika taifa letu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi wote waliohusika, kuanzia viongozi wa vijiji hadi wilaya, kumdhulumu Bwana Athumani kwa namna yoyote ile, wajitafakari, kwa sababu huu sio utawala bora. Na sisi sasa tukilivalia njuga swala hili lazima lifike mwisho wake, kwa sababu mwanzoni tulidhani ni swala ambalo lingeweza kufanyiwa kazi na kutatuliwa, na ndio maana tuliwaelekeza apeleke barua kwa mkuu wa wilaya, lakini bahati mbaya barua ilichanwa mbele ya wakili na yeye mwenyewe peke yake pamoja na wadogo zake na watoto wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linatufedhehesha, na mimi niombe mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, ili swala litafika mezani mwako, tunaomba lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Hao kwa sasa hivi ni wakimbizi, hawana pa kwenda, hao watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo itabidi tutafute njia zinazowezekana kwamba walau wa watoto wasipoteze nafasi yao ya kupata elimu kwa sababu ya viongozi wengine kushindwa kutatua matatizo ya kijamii kwa kuzingatia masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Swala hili tunadhani lingeweza kutatuliwa bila kuporomoa familia, bila kuivunjia haki familia hii. Hata kama lile eneo lingeweza kuchukuliwa kwa ajili ya shughuli wanazodai kwamba ni za huduma za kijamii, zingeweza kuchukuliwa eka 20, hata zingechukuliwa eka 18, akaachiwa eka 2 kwa ajili ya kuendesha familia yake na vitu kama. Na sasa tusidhani kama kulikuwa kuna tatizo, lakini kwa vile kuna watu wengine wenye inavyoonekana, na hilo eneo tutalikagua, tutalichunguza. Tunaomba Tume ya Haki za Binadamu ikafuate na kuchunguza, je, lile eneo kweli linafanyika kwa ajili ya, limechukuliwa, amenyang'anywa Mheshimiwa Athumani kwa ndugu yetu hapa Athumani kwa sababu ya huduma za kijamii, au kuna mtu tu amelitamani lile eneo, ameshatoa hela zake, wanawasumbua wananchi. Hilo ni jambo ambalo lazima tulifuatilie, na naomba sasa vyombo vyote vinavyohusika, vyombo vya serikali, maana yake viongozi ngazi ya mkoa, tume yetu ya haki za binadamu, swala hili linakuja mbele yenu, tunaomba mlisimamie pamoja na wadau wengine wanaotetea haki za binadamu. Naomba mkipata taarifa hii muingilie ndani, muingilie kati kuona namna gani haki hii za huyu zinapatikana. Tayari nafasi yetu kama mawakili tumeshaifanya kuhakikisha kwamba zile kesi za jinai zote alizobambikiwa tumezipangua, lakini bado anahitaji kurudisha ardhi yake, hata kama sio kwa yote, basi kwa sehemu, ili aweze kuisitiri familia yake. Lakini pia wale wote wanaomtishia katika eneo lile la Kisarawe waache mara moja kufanya hivyo, na nimuombe RPC Kisarawe, RPC mkoa wa Pwani, OCD Kisarawe, haya mambo yote wayasimamie kuhakikisha kwamba usalama wa ndugu huyu Bwana Athumani pamoja na familia yake unarejea. Kwa sasa hivi wamekuwa ni wakimbizi, wanajaribu kuzunguka kulala kwenye varanda, kitu ambacho ni kinyume kabisa na masuala ya utawala bora na haki za binadamu. Changamoto hii imesababishwa na watu. Mtu alikuwa anaendesha familia yake vizuri, alikuwa yuko kijijini anaendesha familia yake, tayari wameshamvurugia, kitu ambacho kinakwenda kinyume na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi wanaohusika mkoa wa Pwani, swala hili la Athumani lifanyeni kazi. Tume ya Haki za Binadamu, tunawaleteni watu hawa, tunaomba wasaidieni, wasaidieni kwa sababu Tume ya Haki za Binadamu mna mamlaka makubwa ya kuchunguza, ya kuita viongozi wote wale wa kiserikali ambao wamekiuka haki za binadamu na kuwahoji, na mamlaka yote ya kuagiza watu hawa, familia hii irudishiwe eneo lao walau kwa sehemu, waendelee kujisitiri na mali zao zote, nyumba zao zimevunjwa, vifaa vyao, mali zao, mazao yao yaliharibiwa, yote hayo wapewe fidia, wakati swala lazima la ardhi likiendelea na mashauri ya kawaida ya ardhi, kujua kwamba hiyo ardhi ni ya kwake au ni ardhi ya serikali ya kijiji. Hilo ndio jambo la msingi ambalo kwa sasa naweza nikalisisitiza, sio tu kama wakili ambaye tumekuwa tukimsaidia, lakini sasa kama mtetezi wa haki za binadamu, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, na kabidhi swala hili kwa Tume ya Haki za Binadamu kwa ajili ya kufanyia uchunguzi zaidi.
Mimi naitwa Athumani Mohamed Zuberi. Ni kweli kama alivyoongea kiongozi au wakili, tarehe 11 mwezi wa 10 mimi nilikamatwa na polisi nyumbani kwangu. Walikuja polisi wakanikamata, sikufanya kosa lolote na sijui chochote kinachoendelea. Nikafikishwa mahakamani, nikafikishwa polisi. Kufika polisi, wakati nakabidhiwa pale admission, yani pale kwenye tunakoandikisha watu wanapovuliwa mikanda pale, nikaambiwa wewe, yule polisi aliyenikamata anaulizwa na yule RCO ambaye yuko pale wazamu siku ile, huyu amefanya kosa gani? Yule alichojibu yule askari ambaye amenikamata mimi alisema kwamba huyu ni ndio wa mkuu wa wilaya. Yaani kwa maana mimi nimekamatwa, ni mimi ni wa mkuu wa wilaya. Mimi nikauliza mkuu wa wilaya nimemfanya nini? Wakaniambia hilo utajua huko. Vua viatu, vua mkanda. Nikawekwa mahabusu. Nilaa mahabusu kwa muda wa siku 8.
Kwa siku kama si chini ya 6 8, na kama napelekwa nafikishwa mahakamani siku hiyo kumekucha asubuhi sasa nimepewa kesi, naambiwa mimi nimemtishia kumuua Kalume Maulidi. Nikaenda kwenye kesi hiyo ambayo ndio nilifunguliwa. Kesi hiyo ikafutwa na mheshimiwa hakimu siku hiyo hiyo ambayo ilifikishwa mahakamani, kwa sababu hakimu yule na rekodi yangu ndefu ya mimi kupelekwa pale na viongozi hao bila makosa, ikafutwa hiyo kesi. Natoka tu nje naambiwa kwamba naitwa kwa mkuu wa kituo cha polisi Kisarawe. Nikaenda mkuu wa polisi Kisarawe ameniita, naenda kule kituoni kwa mkuu wa polisi, nafika pale naambiwa hapa kuna PC imefunguliwa, wewe sio Mtanzania. Wakati huo mimi mtoto wangu wa kiume alikuwepo na vielezo vyangu vyote alikuja navyo, maana mimi nilikuwa mahabusu. Nikamwambia jamani, kitambulisho changu cha taifa kipo, mimi ni Mtanzania, kitambulisho kupiga kura ninacho, nilipozaliwa napajua ndugu zangu na wajua walipo. Sasa labda mniambie ni kigezo gani mnachokitumia kumgundua mtu ni Mtanzania? Walipoona hili jambo halina msingi, wakanihoji, wakaniandika, wakaangalia vitu vyote ninavyo, nikaambiwa sawa. Nikatoka pale. Natoka pale mkuu wa kituo anaagiza kwamba mimi nikae pale nje nimsubiri mpaka DC atakuja pale, akija pale ndio mimi niondoke, kuna maelekezo atatoa. Mimi nikakaa pale na ndugu zangu, nimekaa pale, nafika mida saa 11 mkuu wa kituo anatoka, anaagiza aliyekuwepo pale, anaitwa Afande Elisha, anaagiza kwamba huyo kama atakuwa DC hajaja hapa arudishwe mahabusu. Kwa hiyo mimi nikakaa pale, kukaa pale nimekaa mara kweli saa 12 imefika, ndugu zangu wakafukuzwa wakaondolewa, mimi nikavuliwa tena viatu, mkanda, nashikilia suruali naingizwa tena mahabusu. Nimebaki mahabusu hapo kwa muda wa siku 3, sijui nina kesi gani. Kwa bahati nzuri ndugu zangu waliokuwa huku nje kumbe wakawa mimi wananipambania sasa. Nikaona siku hiyo saa 8 mchana ninatolewa, naambiwa twende mahakamani, unatakiwa kwenda mahakamani sasa hivi. Saa 8 mchana natoka nje na nafika pale karibia nataka kuingia mlango wa kwenda kwenye kituo cha polisi hapo ninakoenda kuchukua vitu vyangu ili nipeleke mahakamani. Naangalia upande wa kushoto kwangu kuna barabara ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, namuona kuna wakili, mtu ambaye kavaa nguo za wakili japokuwa nilikuwa simjui. Kuna mtoto wangu wa kiume, kuna mdogo wangu anaitwa Ibrahimu, wameongozana na huyo mtu wanaelekea kwa mkuu wa wilaya. Basi walipokwenda tu wale wanapotea kule na mimi hapa ninanyanyuliwa ninapelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimefikishwa mahakamani, nafika pale nasomewa shtaka la kumtishia kumuua mwenyekiti wa kijiji kwenye kituo cha kujiandikisha wapiga kura. Kitu ambacho mimi siku kinaanza nilijiandikisha mimi, akajiandikisha mke wangu, tukaondoka bila shida yoyote. Na sikurudi nyumbani tena toka siku hiyo nilipokamatwa mpaka siku naambiwa nimemtishia mwenyekiti. Mimi niliposomea shtaka hilo mahakamani nilimuuliza mheshimiwa hakimu, mheshimiwa hakimu, mimi huyu mwenyekiti nimemtishia muda gani na mimi nilikuwa jela toka siku zote? Lakini leo naambiwa nimemtishia mwenyekiti. Hakimu alisema kwamba leo sio siku ya maelezo, leo ni siku ya kusomea shtaka. Kwa hiyo kama unamdhamini akudhamini. Mimi nikasomea shtaka, sina mdhamini. Ndugu zangu wako kule wanahangaikia jambo hilo, kwa hata hawajui kama hivi mimi nimepelekwa kule mahakamani. Nikakosa mdhamana, nikapelekwa Keko tarehe 18. Tarehe 18 hiyo mimi napelekwa Keko, wale ndugu zangu ndio wameenda pale kwa mkuu wa wilaya, kumbe wanahangaika na hizo barua za nini, mimi kupata muda msamaha wote kinachoendelea. Barua zimechanwa, wakaambiwa kwamba baada ya masaa 3 nyumba yake nayo tunaivunja. Anayesema hivyo ni mkuu wa wilaya Magoti kwamba atavunja nyumba yangu. Alimjibu wakili waliokuwa wananiwakilisha akiwepo na mtoto wangu na mdogo wangu mwingine wa kiume. Kweli mimi sina ninachojua wakati huo. Kule mimi nikapelekwa Segerea, nimekaa huko Keko kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23. Tarehe 23 narudishwa mahakamani pale. Niko mahakamani pale kweli, bahati nzuri namuona huyo bwana ambaye nilimuona siku ile kwa mbali, akaja pale kwenye geti lile la mahabusu pale polisi Kisarawe, wilayani Kisarawe pale. Akaja akaniambia mimi ni wakili wako, naitwa Solomon Kamunyu, nitakuwakilisha kwenye kesi inayokuhusu hapo mahakamani. Nikamwambia sawa. Kweli mida nikatolewa, nimefikishwa hapo mahakamani, nikasomewa hilo shtaka. Wale washtakiwa wakawa hawakuja kwenye kesi. Wakili wangu huyu akaomba mahakama hiyo ifute kesi hiyo kwa sababu nina rekodi ndefu na huyo mwenyekiti Saidi Juma ya kunipeleka mimi polisi bila makosa, karibia kesi nyingi ananipeleka hapo. Akaambiwa hapana, kwa leo hatuwezi kuiwakilisha, kuiwailisha, lakini mpaka kesi hiyo itakapo wataitwa tena, kama hawatakuja basi kesi hiyo itafutwa. Kweli viongozi wao walishindwa kuhudhuria hiyo kesi na hadi kesi hiyo ikafutwa. Lakini kilichofanyika sasa, wakati mimi tarehe 14 ninapelekwa mahabusu, kumbe usiku wa siku ile nyumba yangu ilienda ikavunjwa, mimi nikawa sijui, nikiwa mle ndani. Nyumba inavunjwa, watoto wangu walikutwa pale, walitolewa nje, vitu vingine walitoa magodoro, vitanda na vitu vingine mle ndani vyote vilichukuliwa, nyumba yangu ikavunjwa, mabati yakatupwa kule, mimi sijui, mimi nakuja kutoka ndio wakili huyo ndio wa kwanza hivi mimi najua kama nyumba yangu imevunjwa, wakili huyo ndiye aliyeniambia kwamba Asumani usiwe na wasiwasi, pole, lakini sasa hivi wewe hapo ulipo huna makazi kwa sababu nyumba yako imevunjwa na familia yako imefukuzwa huko. Kwa hiyo familia yako nasikia imeenda huko, iko huko mjini kwa ndugu zao huko. Kwa hiyo wewe ukitoka hapa labda uelekee huko, ndio maana uweze ukaenda kutafuta familia yako utaikuta wapi. Lakini huko nako nyumbani kwako usiende, manake hakuna pa kukaa na hutakiwi kuna nini huko. Na kweli.
Sawa, una ombi, maombi?
Kwa hiyo maombi mimi nayoiomba serikali, naomba mimi serikali kwanza inisaidie kujua kwamba mimi familia hii naipeleka wapi na ninakaa wapi.
Na naomba serikali inionyeshe kosa langu lililoacha nyumba yangu ikavunjwa na mimi kuteswa mahakamani na kupelekwa kwenye majela, kuvuliwa nguo mimi mbele za watu gerezani bila sababu, bila kufanya kosa lolote. Nataka nijue kosa lililosababisha familia yangu inateseka ni lipi? Yaani nionyeshwe kwa maandishi kama nimevamia eneo la shule na mimi itakuwa lina hati, lina kila kitu. Nionyeshwe vielezo hivyo vya eneo hilo ambalo mimi nimelivamia. Japo roho yangu ijiishe kwamba kweli mimi hapa viongozi hao wa kijiji wakati huo walinitapeli mimi nikafeka msitu ule eka 20 bila kumbe lile eneo lile ni la serikali. Lakini mimi mpaka sasa palipo nahisi kabisa kwamba nimedhulumiwa kwa sababu sijawahi kuonyeshwa hiyo, na viongozi hao wanaelekezwa mara kadhaa kwenda kwenye mahakama ya ardhi, hawakwenda hata siku moja zaidi ya kuja kusingizia kesi na kunikamata, wananiweka ndani, ikafikia hatua ya kuvunja mji wangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe. Mimi sina kazi. Kazi yangu nilikuwa ni mkulima, sina shamba, sina nyumba, nina watoto. Watoto wangu hawa waliokuwa wadogo wanaonitegemea ni watatu. Kuna wengine ni wakubwa kidogo, hao wanaenda shule. Mimi nina familia watoto sita hapa ninavyoniona hapa, na umri wa miaka 46. Sina kazi, sina pa kuishi, naishi kwenye korido kwa watu. Inafikia wanangu hao naona hapo hawawezi kwenda shule, huyu hajui atasoma wapi, huyu anasoma Handeni, hata nauli sina, sina hata nguo ya kwenda shule. Nateseka mimi, nang'atwa na mbu kila siku. Naomba kweli kama serikali ipo basi inionyeshe kosa langu, angalau na mimi nijiridhishe kwamba kweli mimi nilivamia eneo la shule na kitendo kilichofanyika juu yangu ilikuwa ni haki, serikali kunitendea hilo.
Kwa jina naitwa Asia Shomari, mkazi wa Gwata, wilaya ya Kisarawe. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Nilikuwa nyumbani pamoja na jirani yangu. Nikaona watu wakaja usiku, walinikuta pale. Wakaniambia, mama vipi? Nikawaitikia vizuri. Wakasema una taarifa yoyote? Nikawaambiaje? Ndiyo. Wakasema hapa hutakiwi kuwepo katika eneo hili, hii nyumba inavunjwa. Na agizo hili limetoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama una kitu chako uondoe. Sasa mimi usiku ule nitabeba kitu gani? Siwezi. Mimi niko peke yangu na watoto. Wakasema kama uwezi basi utajua wewe mwenyewe, lakini hapa hamtakiwi nyinyi mwepo. Basi mimi nikakaa, ikabidi mmoja atuchukue tuongozane huko, tunaongozana. Wewe simu mama unayo? Nikamwambia simu ninayo ila nimeweka chaji. Haya, twende ukachukue. Tukaenda. Kuenda tumefika mbele kidogo, huku nyuma wanaanza kuvunja. Nasikia mabati koko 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 inavunjwa. Ina maana nyumba inavunjwa? Wewe usitake kujibu lolote. Basi tukawa tunaenda kule kuchukua simu yangu, nikakutana na mtoto wangu naye, kumbe wakati yeye yupo kule tetesi hizi alizipata, na yeye akachukua simu ili kumpigia kaka yake huku Dar es Salaam. Tulipofika pale wakatugea ile simu. Kwanza hajatugea simu, akamuuliza, wewe hiyo simu alikwambia uongee na watu wape taarifa ni nani? Yule akasema mimi naongea na kaka yangu. Hairuhusiwi, lete hiyo simu. Akatunyang'anya. Na yule jirani yetu ambaye tumevunjiwa naye nyumba pia wote tulikuwa naye hivyo hivyo, akanyang'anywa simu pia. Basi wakatuweka huko, tukakaa mbali kule. Wakavunja huku nyumba tayari. Wakasema sasa nyinyi hapa mtakiwi kuwepo, kwa sababu ile eneo kwanza sisi tumeagizwa na mkuu wa wilaya, hapa kutakiwa awepo mtu yoyote. Kuanzia hivi sasa, hivi leo mtajua pa kwenda kuishi na mtakiwe muonekane tena katika eneo lile. Basi mimi kabidi niende kwa jirani. Nikafika kwa jirani pale, nilichukua tu vitu vile vidogo, nani, nguo, vyombo vyangu, nikaondoka kwa jirani. Nikaomba pale, nikapokelewa, nikalala. Basi asubuhi ikabidi niondoke. Walinigia kama 30,000, wakasema hii 30,000 utajua wewe kesho asubuhi utakunywa chai na utajua utakapo kwenda. Basi nilipofika asubuhi ikabidi nilale. Kesho yake nikafua tu nguo zangu mbili, nikabeba watoto wangu, tukapanda gari tukaja Dar es Salaam. Lakini vitu vyetu vilikuwa vimeteketea, hatukuweza kuvipata.